This call is being recorded.
وأشهد أن محمد عبده ورسوله سيدي أبو القاسم يا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونفع الأمة وكشف الله به الأمة وجاد في الله حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيداء ليلها كنهارها لا يذيق عنها إلا هالك. ثم وصلوات ربي تسليما أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, kama hivyo mtangulisho na jango na tangwa Sidi Abdurrahman, sichusoma muda uno idadi mbaye kuwafikisha mbuli ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala zungumzie kuhusiana swala, na sichagua kuzungumzia swala kwa sababu fulani. Ndugu zangu Waislamu, chindani mwe dunia chiza mwe dunia mno chilawa hale chindani mwe sira chindani mwe safara ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika wakati nao ndani mwe safara mwanadamu ujiandae ukaita safari yako. Safari ni ndefu ndugu zangu Waislamu, safari nkali ndugu zangu Waislamu. Na hakika kujiandaa lazima ujiandae misukosuko ambaye nekupate mwesira hivyo nodai kujisaidia. Na mojawapo ambaye kujiandaa sira zake ni kupitia swala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, swala ni sira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika yoyote nejitenganisha na swala, hakika kijitenganisha na sira kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujitenganisha kujikaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katigalusi za takhfifu chimkaribie yeye kwa kupitia swala. Madua yetu akanga ajibiwe, yajibiwe kupitia swala, ndugu zangu Waislamu. Na hakika ndugu zangu Waislamu, swala yatoza kazi nyingi ndugu zangu Waislamu. Swala yatoza kazi nyingi ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndani mwa Suratul Ankabut aya ya 45 kaulani Allah Subhanahu wa Ta'ala bakuchisisitiza kuhusiana swala na uswala faida yake, swala kazi ikutoza. Mwenyezi Mungu agamba wakala Ta'ala, inna salatu tanha anil fahsha'i wal munkar. Ndugu zangu Waislamu, inna salatu tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika ndugu zangu Mwenyezi Mungu achigamba, waja wangu elewani sala ino mkudula ili kumsaidiani yambe bani mambo mengi nikasha ni kwenyu yamzuiani kujamanya mbuli za fahashai pamoja na kufuatilia mambo za munkari. Wa ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kachipenda na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao pia wana mapenzi na chuwe kwa kupitia swala chongwa chimnombeze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachigambira njia nyingi kuhusiana swala, lakini chuwe Waislamu jero swala chileka makafiri hakika hata kama ni siku limwenga swala zao hawakuzile kamale mama kanisa yao waita hata hivyo wenye wakuduka siku limwenga. Swala ni nuru ndugu zangu, swala ni nuri kwa Muislamu uja kuiduka, kwa Muislamu uja itozize kwa sira ya haki. Swala ni nuri, na swala ni nuri kwa mwanadamu yoyote meso yake. Hakika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hadithi iweriwe na Ansi radhiallahu anha qala agamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam agamba ju'ila qurratan aini fi salah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha umma wote, kipenzi chetu ambaye tena ni vipenzi zake, agamba hakika nuru yangu mie ndani mwa swala, nuru yangu ndani mwa swala, hakika agamba nuru yangu ndani mwa swala. Na saho peke yake male Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kujaribia kuchisisitiza kuhusiana swala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ndio ambayo iweriwe na Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala agamba qala linabii sallallahu alaihi wasallam, achigambira kuhusiana swala, kama yoyote nashule kuduka swala, nashule kuduka vitendo vyake vishano, faida hiyo ambaye akukhasarika ama faida hiyo akukosha. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam achifahamisha agamba miftahul jannat, miftahul jannat as-salatu, miftahul jannat as-salatu wa miftahu salati at-tuhur. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi chetu agamba hakika mfungulo wa mwejana, mfungulo wa mwejana ni swala, mfungulo wa mwejana ni swala, na mfungulo wa swala, mfungulo wa swala ni tahara. Muislamu kabla unatukutimala kwa msala, kabla unatukusola wesi ikutahirisha mwili wako na nafsi yako, alafu sole wesi na ukachimale, kwa sababu chungwa chimbase Allah subhanahu wa ta'ala chikiwa china tahara, chikiwa chiwa safi. Kama china sinya example, mja kama kigala kwa nyumba yake ya permanenti, nyumba yake ya milele, atendwa zihi, adahirishwa, aravigwa uchafu wake, asundwa, avaligwa sanda, akajika asewa wesi, wamtoa wesi, agawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni tahara. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisisitiza akigambire miftahu salah atuhura, yani mfungulo wa swala nao ni safi. Allah subhanahu wa ta'ala achigamba innal ladhina amanu wa amilu salihat wa aqimu salat, hakika nywe mwamini, waja wangu mwamini, waja wangu mwamini, mkujamanya vitendo vyema, mkujamanya mbuli za haki, wa aqimu salah, dukani simamishani swala. Ndugu zangu akisinyani chipatwa mbwani mwa dunia ino, wai dunia ino ya chisaba, wai ardhi ino ya chisaba. Ndugu zangu Waislamu, jero chakaluka makafiri cha yabudu mndu asinya saa zake kwa kuhakikisha asinya time za swala, mndu asinya saa zake hata kama nakagona enuka ala ukira kwe kazi kwa swala ambaye achunga kazi yake. Kwa nini oda ya Allah subhanahu wa ta'ala chashindwa kuifuatilia wakati swala ikusola dakika ambaye hazikuzidi dakika 10? Ndugu zangu Waislamu, ambaye dakika 10 Mtume Allah subhanahu wa ta'ala hachiletile male kuchisisitiza kuhusiana swala. Ndugu zangu, aya za swala ziza nyingi ndani mwa Qur'ani, aya zikusisitiza swala ziza nyingi, aya zikuchikumbusha swala ziza nyingi, na hadithi zikuchikumbusha swala ziza nyingi. Na sababu yao mbwani wai Allah subhanahu wa ta'ala aivuzize vuzize mwe Qur'ani, wai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aivuzize vuzize mwe zimbuli zake, mwezi hadithi zake, kwa sababu ina umuhimu, ina umuhimu kwa maisha ya mwanadamu, ina umuhimu kwa nafsi ya Muislamu, ina umuhimu kwa familia ya Kiislamu, ina umuhimu kwa malezi ya Kiislamu. Mwanajero ni wadhana wetu wengi wachibanikira, wadhana wetu wachibanikira, wagaluka hawe mwesira, wagaluka hawakuduka, nachwe wazazi mbuli za kazi kuchuluma, wazere hawakuduka, na wazere waleka swala, hawakujali swala. Kila kitendo ambayo na jamani lakini swala si lazima kwake, hiyo na kama ni takfifu. Ndugu zangu Waislamu, ya ibadullah, ya ibadullah, hano nachihaleke hano chimndani mwe safara. Ndugu zangu, nachijiandae na safara ino chimndani. Hakika safara ino ni ghali wa ndugu zangu.
Safari ino ni ghali, kujiandaa nao ndugu zangu, na chigaluke chibebe, hakikishe mifuko yetu imema mbuli tukazisaidie mwesira, kwa sababu usira chinabulawa adagawe hachilaiko kufakata male, isipokuwa cha kwanza na chifakatishe ni swala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ibrahim, Bwana subhanahu wa ta'ala kachisisitiza swala katika Suratul Ibrahim aya 31, Mwenyezi Mungu kagamba, wagambe waja wangu, waja waamini hakika wasimamishe swala waduke. Unaweza na Nabiullah Ibrahim mwenyewe alayhi salatu wasalam, Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam ni ndani mwa Suratul Ibrahim aya 40 kagamba, faqala ta'ala rabbi ij'alni muqima salat. Ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alombeza kwa Allah amgamba Mwenyezi Mungu nijalie nigaluke waja ambaye wa kusimamisha swala, hakika na nigalusa waja ambaye wa kukulombeza, na dua zangu Mwenyezi Mungu zikubali, dua zangu zikubali. Ndugu zangu Waislamu, siweze vino chilekana na maisha, chagusa na maisha, chajali cheki kuliko kujali sala ya Allah, chajali cheki kuliko kujali sala ya Allah, chajali mapesa kuliko kujali swala ya Allah. Swala igaluka rahisi sevino, igaluka jambo la takfifu na kulekwa. Mwanadamu apata ndongo ya kugona, lakini kama akaungwa kazi ndongo zake zagauka ndodo. Kama akaungwa balani ya social services waverewano ambaye tuna nao, anagaluka na balani ya social services na ichunge, lakini hakuna ana uwezo wa kuchunga swala male, hana uwezo. Kama anagaluka na balani ya hospitali na ichunge, kwa sababu katika manya anavuna balani na ripoti leite kwa social neno ya kumwinga ingande, wabudu social kuliko kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wabudu social, wachunga masaa ya social, wachunga time za social, wachunga maisha yao. Waona kama social anadirifa tu kwamba riski zao zote zagaluka zimwe hatari. Hakuna mtu yoyote ambaye kuda kukudumula riski isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipi na kidai kufanikisha hilo? Ni kupitia kwa Allah, ni kupitia swala zake. Chigaluke, chijigause, chijiandae. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hachilekire male, hachiduire male, kachikumbusha mambuli zake nyingi nyingi, kavuza vuza swala. Hadithi weriyo na Ibn Umar radiyallahu anhu qala, gamba as-salatu umuruddin, as-salatu umuruddin. Agamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kachigamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kagamba as-salatu umuruddin, swala ni nguzo ya dini. Ndugu zangu Waislamu, swala ni nguzo ya dini. Muislamu unagamba ni Muislamu na hukuduka na swala, na hakika na ni kichwa cha Uislamu. Swala ni mbuli ya kwanza, swala ni mbuli ya kwanza katika Uislamu. Mbuli ya kwanza kwa makafiri ni kutoa tahiyatu, ni kutoa shahada, kugamba kwamba simamini Allah subhanahu wa ta'ala, simamini siku ya Kiyama, samini mtume wake, samini kitabu chake. Baadaye analonga hivyo, yani anatoka Muislamu. Chintu cha kaidi ya mgaukia ni kuduka swala, agaruka mtu wake ni swala katika Muislamu. Chwe Waislamu chikwere kwa Waislamu, mbuletu ya kwanza chukua chitoze ni swala. Muislamu anagaruka hana swala, hana dini male, hana dini male, kwa sababu jero swala kama ni mtu wa Kiislamu unadumulo mtu node kuhema jere basi ni example we mwenye mtu wako unadumulwa, unagaluka kwamba huna mtu, mwili wako una wamaanisha mbwani, haukumaanisha chochote. Mwanadamu Muislamu analeka swala, anagaluka hakuduka na Uislamu wake na hauna chochote. Akaunga nazenge misigiti, akaunga nazenge dunia mzima naisafe misigiti, akaunga nadaze zaka dunia mzima, akaunga najamanya kila chitendo. Uja ni mwili tu, isipokuwa kichwa chake ni swala. Swala kama haiyumo, Basi mwili uje hukuda kufuatilia chochote, haukuda kujamanya chochote, ukaunga hita hija, ukaunga funga somi, ukaunga jamanyambwani, lakini kama hukuruka ndugu yangu Muislamu, tunawesumbukire Allah subhanahu wa ta'ala. Na chintu cha kwanza ukuwo kachimamishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbuli ya kwanza ukuwo kauzwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni swala, ni swala, ni swala, ndugu yangu Muislamu, ni swala. Na hakika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hachilekire kagamba hadithi ambaye izungumzwe na Usman ibn Affan, hadithi akigamba agamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba yeyese nasimamishe swala, nasimamishe swala, napitishe haki zake za swala, nazika haki kazigalusa kazichumiza kama hivyo vitaragalwe, basi adakhalul janna, nengire mwe janna. Yeyese nasimamishe swala niyefuatishe haki zake, basi nengire mwe janna. Kwa ndugu zangu Waislamu, yerochigaluka swala haina umuhimu katika maisha yetu. Na chikumbukeni, swala ni bridge, swala ni bridge kati ya chuwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu kama hakuduka swala hana sira kungade kugeukia karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ni bridge, swala ni bridge. Kama hivyo nitangulie aya ya kwanza igambire yani asalatu tanha anil fahshai, swala ya rebambuli nyingi. Hakikisha mwanadamu kama ukaduka unaruka salatul fajri, kati ya salatul fajri mpaka dhuhur wadambiwa dododo kama via ngui dododo tuzakia riari, yani zagaluka waifika kirahisi kuliko ambaye mwakwauje kuduka. Wasamehewa dhambi rahisi rahisi ndondondo kabla huna tukumbula salatu dhuhur. Kwa ndugu zangu Waislamu, nachitazame nachikumbuke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala nguzo zino ziletiwe, swala zino vipindi vishano viletiwe, haviletiwe kwa sababu kwa kifahari male, haviletiwe kwa sababu chisumbuwe male, viletiwe kwa sababu ni usaidizi kwetu, ambaye usaidizi kuo chikaribishe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, na sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achigamba vipi kupitia swala, kupitia swala. Kwa ndugu zangu, achigamba vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama chinagamba chitongere hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na chilafale chiro chijima chikuzungumzia swala tu peke yake. Hakika ndugu zangu, hadithi iniyerete na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, yani mbuli ya kwanza anagaluka Muislamu anagaluka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, apata faida gani? Agaluka Mwenyezi Mungu amwinga nuri, Mwenyezi Mungu amwinga ubongo. Swala yasafisha moyo, swala yasafisha meso, swala yasafisha mwili ambao hauna tahara. Mwenyezi Mungu anagaluka atoza swala kamili, amgalusa karibu yake, na kila wakati nguli zake zagaluka zinamwire kwa malaika, zagaluka zinamwire kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu hekuduka basi agaluka si Muislamu male, hana njia yoyose, agauka ni tariku sala. Na yoyose naleke swala, yoyose naleke swala katika jamii ya Kiislamu hakustahili kugaluka karibu na Muislamu. Mwe nyumba kama inagaluka Muislamu hakuduka, emba ni mwe nyumba ni tariku sala, aletera matatizo wandu 40 mkono wa kulia, aletera matatizo nyumba 40 mkono wa kulia, aletera matatizo nyumba 40 mkono wa kushoto, aletera matatizo nyumba 40 longozi kwake, aletera matatizo nyumba 40 kunyuma kwake. Matatizo kwa aletera mbwani, nyumba zile zote za sore baraka, za harabizo baraka, hazikupata baraka kwa sababu ya tariku salati yumwenga ambaye akwikala mazingira ya peke yake. Tariku salati yumwenga akwikala mazingira ya peke yake, nyumba yake, nyumba hiyo kwa sababu ina tariku salati, nyumba lazima jirani yake zote 40 mkono wa kulia, 40 mkono wa kushoto, 40 kunyuma, 40 longozi za baraka, zagaluka hazina baraka, zagaluka hazina kheri, zagaluka hazina faida kwa sababu ya tariku salati mwenga. Kaulani swala ibo ina nguvu ndugu zangu Waislamu. Jero mbokolo na mirongo mtandatu nyumba ambazo zikuishi family za sore baraka kwa sababu ya tariku salati yumwenga peke yake hekuduka. Na sheria tariku salati hakustahili kugaluka mwe jamii ya Kiislamu kwa sababu adahaka balanga jero chuwe wazana wetu hawakuduka naona chijisahani bimwenga na hande na wowo akeza na jine kwa diziko na akajere hande hande ipikigwa ni mama wa Kiislamu. Mama wa Kiislamu yadeka galuka mama ya duka, lakini mwanawe hakuduka na akavute bangi avuta suruale eza mwe nyumba ambaye yeye kana kunduka, lakini yagaluka itakunyumba akabula aja hande ajera hande na hakuna mtu akumgamba we kuduka, hata kama ni time za swala, hata kama ni time za swala. Nyumba za Kiislamu jere hazina sheria ambaye kugaungwa. Kama ni lunch na chije baada ya dhuhuri, kama ni isha na chije baada ya isha, kama bosuna yani hazina system, kama ni chai ya chisinga na chije baada ya asar. Sheria ya Kiislamu zote nyumba za Kiislamu hazina. Ni njeche nyumba za Kiislamu ndani mwa Amerika, ndani mwa Amerika nyumba zikutumika kwa matumizi ya Kiislamu ni ndodo. Wazana wetu na wakavile kwa maholi, wazana wetu na wakavile kwa makalabu. Jero na chigaluke na chikadafale huko chikeza maswala ya kijinga hachina uzito nayo, hachina haikuchilumiza male, lakini chinapoteza dakika mirongo midi ama dakika 15 chukungibwa kwe kazi na chigaluke china weweli na chigaluke china changwa kuguta viralu na chigaluke changanyikiwa kwa sababu chipoteza dakika 15 chagangwa chagoa na nkalongozwe kazi na nkagaluke vihi na nkagangwe vihi na njembe vihi na nkatende vihi kwa sababu ya kafiri yumwenga tu akuinjire kazi. Riski ya Allah, shirki ya la kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haikulawa kwa mwanadamu. Chawelwela ambayo yose achigalukira takhfifu lakini swala inakugaruka ina uzito kiasi ya mala. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, hana chiri ni mahali hamitahani, hana chiri ni mahali hamitahani. Chigala wana, chizana wana, chereka na wana. Ndugu zangu, wazana mwezi skulu hawakusitizwa sala male, mwezi skulu hawakusitizwa sala male. Sewe wazazi mwezi kazi hachikusisitizwa sala male. Wamwanga chuwe chaduka kwa tatizo, chaduka mama handa mama lake, chaduka mama handa mama lake. Swala hiyo waduka kenga mndu akubawa enga mazogola kudomo la mtama, wakati chimwezi kazi chaduka enga mazogola kudomo la mtama, mndu aduka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hata khashuu ya swala hachikuijera ndani mwezi kazi, lakini ni bora zaidi kuliko ile kile kabisa, ni afadhali kuliko ile kile kabisa, kwa sababu chongwa mbili, lakini jitahidi na kijaribu kujera nia zetu na kijaribu kuzenga nia zetu, chipende swala wa ndugu zangu Waislamu. Wazana wana wabanika, wazana na chiwa hinye swala wakiwa wana miaka mfungate wasavino wazana mwedi miaka 5 babo wenyewe wadahakulonga, lakini akijaribu uwezo wetu chua kuhenya swala kwa kabla ya miaka mfungate na chua kuwahinya, lakini miaka mfungate na chua sisitize kwa hali ya juu, chua tuwaonyeshe Uislamu wao mbwani. Jera wazana wengi wagaluka wa Kristo, wazana wengi wahereza mama kanisa, wazana wengi wabanika. Tatizo mbwani na chuzana, ndugu zangu Waislamu, tatizo dalawa chuwe kwa wazazi, tatizo dalawa chuwe kwa wazazi, kwa sababu hachikuwaonyesha sira male. Uislamu chuzimiza, Uislamu nao ni swala. Nyumba haikudukwa, mashetani ni mengi ndani mwake. Nyumba hazikudukwa swala, mashetani ni mengi. Jero chuwe wagosi, majukumu yetu ni mengi, majukumu yetu ni mengi, na tatizo na kigaruke ni sana sana ni chuwe wagosi. Wabere wetu watu kuwasisitiza, hachukuwaonyesha umuhimu wa swala male, chegalusa kunyuma na chikumbuke. Lakini wabere wano ni maadui wetu, wazana wano ni maadui wetu. Allah subhanahu wa ta'ala kachigamba arrijal qawamuna ala nisai, si kwa sababu ya kusola wazere wanne male kwa machigangwa arrijalu qawamuna ala nisai, si kwa sababu ya kusola wazere wanne, Kwa sababu ya kumgeuza mkazi wa mtumwa, si kwa sababu ya kumgeuza mkazi wo ambaye akupikire akusundire nyumba akutandikire usazi male. Hana majukumu matuhwa ndugu zangu. Uongozi unochingigwe, majukumu yake ni mazito kuliko uzito wowote chukula chukula chintu fulani ni zito, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala keza kuchikumbusana kaidi kagamba innamal azwajukum wa auladukum aduwwa lakum fahdhuruhu, kadha hakika miongoni mwa wazee wenyu na wazana wenyu ni maadui, fahdhuruhu, kwechungeni. Yero chinabere wahibidi ndugu zangu Waislamu, chinabere wahibidi, chinabere tatu tatu, chinabere wanna ndugu zangu Waislamu. Tena kama vile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabere wasayareka ndugu zangu, tashindwa kuhakikisha swala, tashindwa kuhakikisha swala, wazana tashindwa kuwatoza mikono midi, mwana aunga hanani, mwana aunga kuonyesha swala, mwana aunga tate, tate atoa koli, tate ni bizi, tate agaluka gulusa kuja naungwa koli, akalawa kwe koli kuja agulusa naungwa kazi, akalawa kwe kazi akachimaro upande nokuno ni mvere nokuno kaduka moshi, ni mwana nokuno kaduka moshi, mwana kabula miaka 5 aungwa anzisha hana habari naoba agulusa agulusa tu dunia. Wazazi ndugu zangu, chuwe wagosi kama china wachumiza wazere wetu, china chuma chuwe wazere wetu naona wachume, china chumiza wazere wetu, chumiza halki nzima ndugu zangu Waislamu. Na chikumbuka wazere wetu na chasisize sala, na chiwahinye swala, na chiwahinye swala, sinachugulukile wazere pekee, sinachugulukile wazere pekee ndugu zangu. Na majukumu yana ni mazito, majukumu yana achigukile mitahani mbele ya Allah. Wazere wana wachigukile pingamizi, na chiwakumbuse swala, wachiwahinye swala, na chila majukumu yetu. Kuna wazere mizigo mitu yao itoga, ukamhinya ukamlazimisha swala kuona kenga wa mbiba, noinuke mtondo, noduke swala, noinulazana wako noagabenukane mkaduke wazana na waduka kati tate kama yaho tu akatoa ikoli tate anaita upande wa kaidi, wazana waja hakunuka male. Tatizo latokea hahi na chisinye na chibara wazere wetu, kwa sababu mbele Allah na akachika wapingamizi wa ndugu zangu. Wazere wana na chachimaire, wazere wana na chachimaire ndugu zangu, na chiwatoze ni bora galuka single kuliko ndokugauka na mperehe kuduka. Galuka single ikala mwe nyumba afadhali ni bora funga some kama ukashinda kujiziwia kuliko ndokugauka na mperehe kuduka. Lakini mhakikishe mchumize, unamshindwa kabisa, lekana naye, kwa sababu hakuna sira ndugu male mwonyese, lakini yesira mbele Allah luzi anakugaukira mpingamizi hana njia male, kwa sababu yeye ana male kawaidi, wewe una male kawaidi. Nyumba hiyo ni shahidi, manguo yake ni shahidi, yani kila kitendo chimbani haja karibia haja ni shahidi, na Mwenyezi Mungu wako ni shahidi. Kama unashindwa hakikisha tafuta njia ukuda kuweza, lakini jero ichigarukira ni mitahani, chashindwa wazana, chashindwa kuwagwira wazana, chashindwa kuwasimamisha kuwahinya swala zao wajibu wao. Mwanabula kati akeza kubula miaka 12 na 5 kaleta mazi mwirume mamazi hukumdaha male, kwa sababu mazi hajafakata kale mwili wake ukuda kumbeba male na kongigwa kabla hana kikubula, umtoze kabla hana kikubula, umonyeshe swala Uislamu, maana swala Muislamu mbwani abula naita mahali hamakafiri asinye taimu zake za kunuka zinabula, agabe mie nanga nkaduke, agabe mie nanga nkatoze swala yangu nanganika mwabudu mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinyane makafiri sikudaka da ahadi wose wapatira uona dhana wao kasagirika wakadodo kegala Bible hakadahire kusoma, hakadahire mbwani, hakadahire chochote, lakini kegala Bible aita kwenye kanisa yake abudu sanamu, lakini haita wakati hakuna bula. Lakini chashindwa ndugu zangu, chigaluka kila chintu chichika kunyuma, chuwe wagosi majukumu yetu yekunyuma, mizani yetu chisereza wagosi, chuwe wagosi, chuwe wagosi, na chejitahidi wazere wetu tuwaonyeshe swala. Wazere wana na wakachijere momoto, wazere wana na wakachijere momoto, wazana wetu na wakachijere momoto. Na chigaluka hata kama chikaduka kiasi gani, hata kama chikaduka, lakini kama mkazi wo hakuduka na akupikira ngande Ajanga ukenda na wala kumsigiti kuja tuza yako ukaweza kuikala mbere hukumuza wewe mnyake fulani kuduka hukumu na ndula wazana waja hukuauza nyiri hedukire hano ama negauke onyesha dalili ukendera mwa nyumba tu walongane wenye na wenye fulani mgo adukire fulani mgo atendre vino garuka dalili. Wandugu zangu, hakikishani ni chindedi wazana ni mitahani, wazana ni mitahani, lakini mitahani dunia imechumbigwa kwa ajili ya mitahani na chipitie mitahani mingi. Wazana sometimes watumia wadandigwe kwa skulu, wazana wadandigwe kwa skulu bulije kumwonyesha wewe kwa sababu aona kenga ya mdiba ada kukushitaki kwa skulu, lakini fungana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanadamu yoyote na kukuweza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenye mbingu saba bila kuzisimamishia na chino chochote, aumbile akukontrole haki mzima dunia mzima, hana uwezo mwanadamu, hana uwezo male. Kwa hivyo ndugu zangu, nakumaliza mada yangu, nachisisizane na chiswe majukumu yetu, haswa chuwe wagosi, majukumu yetu na chiatoze, majukumu yetu na chiatoze. Wavere wano unachumiza mvere uno unamchumiza, basi naye kuchumiza kalbi nzima. Mvere anashindwa kuchuma kalbi nzima ibanika, kwa sababu mzazi wewe waguluka kwa kazi, wakushegea watozana na wagusana makazi, akusigera mwe nyumbani mvere. Mvere yuno kama hakuduka wazana janga wenyani agambe nikadukeni, ama mvere yuno kama hakuduka wazana janga akumbushe nyani swala. Mamnyamru mwenye hakuduka male, mamnyamru ni mwalimu mkulu kuliko walimu wose, kwa sababu saa 24 wazana wajana nao yeye. Wazana mamnyamru mami akapoteza kalbi nzima, nyumba nzima yabeka ikaga kama mame hachumire. Lakini kama mame kachuma, kama mama unamchumiza mame, wazana wajana uwezo na wachume, kwa sababu wakati yeye akaduka na waganda wazana inukani mkaduke, inukani mkaduke, hagalukana razi nao male. Wakati wewe ukeza wewe ongeza tu kulanga, ni kama ongeza tu, lakini sana sana kazi ni togeni mamnyamru. Wajibu wetu chue ni kuchumiza awavere, wavere wetu tuwachumize, wavere wetu tuwatozane na swala, chilazimishe tuwalazimishe swala, kwa sababu swala ni sisi zikawaokoe. Chindeni sometimes mitahani ya chibasa umvera kugabana sanduke swala yako male, swala ino sia mwanadamu meni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamrumisha bamnamrumisha na kugamba swala yako na niduke rosi sadi yako na niduke ndio kwamba sadi yako sadi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ya mwanadamu male, si ya yoyote male. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kumkomeleza mada yangu kwa ndugu zangu, poleni na sauti yangu kidogo ina matatizo ndugu zangu, si chijungwa ni mbeho chimbani mwedi yani mwedi system za zimbeho au sevino kama hivyo manyize New York State, kazi yake ni kazi ya mbeho tu kwa wingi. Lakini ndugu zangu Waislamu, na chimnombeze Allah subhanahu wa ta'ala achisaidie kwa upande kwa kutimiza kalbi zetu, familia zetu, wazana wetu. Mwenyezi Mungu achigaruse ahlul salah, chigaruke wajachifaidike, kwa sababu achina afaidike ni ujagaruke kuduka 24/7 afaidike nao. Mwenyezi Mungu chijalie chigaruke chiwaja wafaidike mbele yako. Mwenyezi Mungu chijalie chiwaja chichumize wazana wetu. Mwenyezi Mungu chijalie mitahanino ya Amerika ya mama isina makafiri, Mwenyezi Mungu tuepushe nayo. Mwenyezi Mungu chijalie wazana wetu ambaye wazana wendani mwezi jela, Mwenyezi Mungu wose walaze. Aliyo mwana ndani mwe jela, Mwenyezi Mungu mnave. Aliyo mwana mwe jela, Mwenyezi Mungu mnave. Aliyo mzazi ana kurba, aliyo mzazi ana kurba, Mwenyezi Mungu mnave mwe kurba. Mwenyezi Mungu wewe ana uwezo kudakuwalava wazazi wao mwezi kurba. Aliyo mzazi abanikiwe mwanawe, Mwenyezi Mungu mchumize mwesira. Mwenyezi Mungu mwana huyo abanike, mwana huyo agire, Mwenyezi Mungu mchumize mwesira. Hachina uwezo male ila chweni kujaribu na kwa kupitia maombi yako ya Allah. Ya Allah wewe ana uwezo. Aquli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu huwa ghafurur rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jazakumullahu khaira shekhe wangu. Mwenyezi Mungu nakulipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu nakuepushe na shari zose.
Amin.
Allah nakufungule mlango wa riziki inshallah, na Mwenyezi Mungu inshallah taala nakuzidishie elimu.
Amin ya Rab. Amin.
Na ndugu zangu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu nawalipeni kila la kheri.
Amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu namgaluseni izo mtegereze zingira mitu yenyu na mzamanyize kazi inshallah. Ndugu zangu ni Waislamu, Mwenyezi Mungu anachokutanisha siku ya Kiyama kama vile anachokutanisha hano katika uwanja uno kwa njia ya simu, na inshallah Mwenyezi Mungu nakachivute hamwenga inshallah katika Jannatul Firdaus achigaruse chehamwenga basi katika soko ya Ijumaa siku ya Kiyama.
Amin.
Mwenyezi Mungu nakachikutanisha katika soko ya Ijumaa Kiyama, basi inshallah tukataka kukumbushana siku dajero, kwani ndugu zanguni katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakuita janna bado anaita janna Mwenyezi Mungu na jamani ofa kuwafungulia siku ambaye ni soko waita shopping, ambaye ni soko ya Ijumaa ni shopping. Shopping hiyo ndugu zangu ni watu hawakugula maboko wala maembe wala viratu wala kastuma wala ngofia wala suti, hapana. Naam ndugu zangu, soko hiyo siku ya Kiyama ni soko ambaye waumini wa Mwenyezi Mungu ajalie kuita kwa janna na akagwirana katika uwanja huo, basi inshallah, basi ndugu huyo ambaye namhakane dunia nokamwone hau uwanja siku uwanja wa Kiyama ambaye soko basi wanasema hagi basi wana msane karuke furaha siku hiyo. Basi inshallah ndugu zanguni, hadithi ya Mtume agamamba na wagaruki hawana furaha zueni ni waja ambaye baada ya kuita soko wao ama uwanja wao ni wamkosha kipenzi chao ama mbuya wa damu ama shekhe wa muumini yao mkosha uwanja, basi kila wakauzana wagambana mbona jana chigwirana, lakini hana Sheikh Mahmud asikumwona mahali hano, basi ndengeruke ni sadi siku hiyo
Sheikh, assalam Sheikh, assalamu alaikum. Leni zilo nazifungwa bani.
na mlele zote zikala mimi inshallah taala. Basi ndizo baada kugaruka wao msadi, maanake wao wana furaha male Mwenyezi Mungu anawauze kwa mwani nyondoso wafurahi kama wafurahi male na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli japo sojero hano manake kijabahatika kuingira lakini na china mnyetu mswalihina mnyetu au mbuyetu chikadukanya naye au mbuyetu na mawaidha au shekhe wetu nakachikumbusha katika da'wa kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika uwanja unaona hachikumona male, kwa hiyo hachina furaha ama hachikuona raha ya hanojero ila kwa kumkosha ndugu yetu na hachimanyize kuhe. Na hakika ndugu zangu Waislamu, yose nakoshikana uwanja wa Kiyama siku uwanja soko ya maana ya ahlul janna, basi ni mtu kuinari inshallah. Basi kwa sababu manake ya waja wa Mwenyezi Mungu waje mwijana kukosha furaha kusherehekea siku ya soko juu, siku ya soko ya Ijumaa ya Kiyama, basi Mwenyezi Mungu anawapa ofa kwa kumlapa, yani mtumwa wake yuja ambaye kipenzi cha yuja ambaye bahati yake maana yake amali yake ni amali potovu ambaye kaita janna kaita nari inshallah. Hiyo nakalayo kwa janna kwa kupinga na nare kwa niaba ya wambuyaze ama wapendwa yawe wano ambaye wamejana wakoshize ndugu yao katika mjana au wakoshize furaha ndani ya janna inshallah.